Chama ya ODM sasa nasikia iko sheria.
Ati oh, Tibim, Tialala, NASA huyu. Hapana.
Kama yeye ameshikwa na gonoria ya kichwa.
Tulishinda uchaguzi. Wezi wako pale.
Yetu pia ni kwamba
hapa tumechoka.
Kama mikakati sasa na chama imeamua kwamba itaenda kuzungumza ama itaanzisha mazungumzo.
Ukiona tukiongea tuko na huzuni
na chama tawala.
Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi, si ndivyo?
Ama kufugufugu tawala kutafuta namna tunaweza kushirikiana na wao.
Wacheni upuzi.
Kwa hivyo kutakuweko na mazungumzo ambayo itaendelea.
Hapana.
Allah.
Hii tumeafikiana vipi?
What are you saying, bwana? What are you saying?
Ni kwa sababu wabunge walianza mikakati, wamekuwa wakizungumza na rais.
Mr. Ruto wants to rig the 2027 elections in 2022.
Absolutely 100%. Raila Amolo Odinga. Start preparing yourself. Start getting used. Start getting used to that his voice. Because it is the voice that you will be listening to every morning and every evening on your radio and television.
Na ukicheza ulete nyokonyoko kabiti mara moja.
Na wao wanawakilisha Wakenya. Na Wakenya ama wale watu ambao wanawakilishwa na wabunge wetu wamezungumza. Kwa hivyo sisi kama viongozi tumesikiza.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Kwamba mipango na mikakati ianzishwe. Na imeanza kuanzia sasa ya sisi kuondoka kwa Azimio.
Thank you, very important.
What are you saying, bwana?
Asante.
Allah. Allah.
Kwa sababu mambo ya uchaguzi tulikuwa pale.
It can only happen in Africa.
Viongozi na wananchi. Wananchi wametekeleza ama wametimiza sehemu yao.
Watu ya 2NK
wameenda kwa polling station wakapiga kura wakatuchagua.
Okay.
Wananchi wametimiza sehemu yao. Sasa ni sisi kama viongozi tutimize sehemu yetu.